Na ukiwa umekwisha washwa, ni nini zaidi nitakalo au nini nitakalo zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Kristo Yesu Kristo wakati anafundisha, anapokuwa anahubiri, akasema nimekuja kutupa moto, nimekuja kumimina moto duniani, na moto ukisha washwa, ninataka nini zaidi? Kumbe kuna vitu tunatakiwa kujifunza na kujua ya kwamba Mungu anapomimina moto kuna kitu anakitaka zaidi kutoka kwenye moto. Na hicho ndicho ambacho tutajifunza siku ya leo. Sema amen. Yesu akiwa anaongea akasema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa moto umewashwa, ni nini nitakalo zaidi? Ni nini nitakalo zaidi? Manake kazi ya moto anaotupa Kristo, kuna kitu anatafuta kizalishe. Sasa hicho ndicho tutajifunza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa haraka nataka nikupitishe kwenye maeneo kadhaa ambayo yatakusaidia kujua nini Kristo alikuwa anamaanisha. Moto aliyokuwa anasema nimekuja kutupa moto, hakuwa anamaanisha moto wa makaa, hakuwa anamaanisha moto wa gesi, hakuwa anamaanisha moto wa volkano. Alikuwa anamaanisha kitu kingine ambacho kitu hicho kikimiminwa katika maisha ya mtu, huyo mtu anageuka kuwa moto. Na hicho kitu si kitu kingine, ni neno la Kristo. Sema amen. Kwa neno la Kristo ndio moto wenyewe. Tutaenda tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa 50 nasema 12:50, lakini nina ubatizo unipasao kubatizwa, nami nina dhiki kama ninyi hata utimizwe. 51, je, mwazani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwako watu watatu wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, wana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa anaongea anatahadharisha mlipuko wa moto wa neno la Mungu litakalokuwa limeachiliwa katika maisha yao, na kaonesha kwamba baada ya neno kuachiliwa, baada ya ule moto kuachiliwa, kwamba kuna mazingira yatatokea. Yesu akasema moto nimewasha duniani ni nini nakitaka zaidi? Akasema nina ubatizo ambao nitapitia ziki nyingi, na baada ya pale litatimizwa kusudi langu, lakini kuna kitu kitatokea kweli, ya kwamba watu watakuwa wawili na watatu watafarakana katika nyumba. Manake Yesu Kristo alikuwa anatutahadharisha ya kwamba tukipokea moto wa Roho Mtakatifu, moto ambao ni neno, kuna mazingira tutageuzwa, watu watafarakana na wewe kwa sababu ya ule moto ulioko ndani yako. Wakati hujaokoka, kuna watu walikuwa wanakufurahia, watu walikuwa wanakupenda, ulikuwa unafanya labda vitu vya wizi, labda ulikuwa unafanya uzinzi unapata fedha, lakini baada ya kuokolewa utaanza kujikuta unafarakana na watu wao kwa sababu ya ule moto wa Roho Mtakatifu uliokaa juu yako. Na hapa ndipo Kristo akasema ya kwamba mimi nimekuja duniani, Yohana akabatiza kwa maji, mimi nawabatiza kwa Roho na kwa moto. Kwa hiyo kuna kiwango cha moto ambacho Yesu anasema nimekuja kumimina moto katika dunia. Nisikilize. Moto unaweza kumiminwa katika dunia, lakini sio wote wanaweza kupokea moto. Roho Mtakatifu anaweza kumiminwa katika dunia, lakini si wote wanaweza kupokea Roho Mtakatifu. Neno la Kristo la kweli linaweza kuhubiriwa duniani kote, lakini si wote watakaopokea, bali wale tu ambao wako tayari kupokea neno. Sasa kazi ya moto wa Mungu katika maisha ya mtu ni nini? Jambo la kwanza. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Ya vitu vinavyoshikika, vinavyoonekana. Anataka aonyeshe ukuu na uwezo wa kitu hicho ili tuweze kuelewa. Maanake tunaona kama ambavyo kuni ikiwekwa kwenye moto itateketea na itakuja kuwa majivu. Maanake Mungu anataka tupitishwe kwenye moto ili tuteketezwe, tuweze kugeuka tuwe sawa na neno lake, lituponye, litutengeneze, tuweze kuwa majivu. Majivu ni kitu ambacho ni product ya mwisho kwenye kuni, na baada ya kutokea majivu, majivu unaweza kuyafanyia kitu chochote, kuyapeperusha, kuyaweka popote, hayawezi yakawa magumu. Lakini ikiwa bado ni kuni au bado haijateketezwa, itahitaji ikatwe kama ni gogo, itahitaji lipasuliwe, lianikwe, liwekwe mahali ili liweze kuchomwa. Kwa hiyo nataka nikwambie, maisha ya Kristo lazima tukubali kubadilishwa kwa neno kama moto, ili tuweze kutengenezeka katika kiwango cha utakatifu. Na kwenye kiwango hiki cha kugeuzwa kuwa sawa na moto wa Kristo lazima upitie maumivu. Nisikilize. Hata kuni ingekuwa na uwezo wa kuzungumza, hata kuni ingekuwa na uwezo wa kukataa, wakati inawekwa kwenye tanuru la moto ingeweza kukataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto una makali mengi sana, lakini kwa sababu aliyetazamia kutengeneza makaa au kutazamia kutengeneza moto ataiweka na itateketea. Sasa kuna mazingira Mungu anataka atupitishe kwenye moto, atupitishe kwenye mazingira mazuri ya kututengeneza ili tubadilishwe kwa moto tuwe watakatifu, lakini sisi tunakataa. Tunagusa ule moto anaudhalimu, tunasema ah, unaunguza sana, tunauacha. Lakini sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niko tayari kugeuzwa kuwa sawa na Bwana. Twende kitabu kingine, Yeremia sura yake 23, Yeremia 23 mstari wa 29. Haleluya. Biblia inasema maneno haya, Yeremia 23 mstari wa 29. Je, neno langu si kama moto? Haleluya. Huyu ni Mungu anauliza kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Anaonyesha kwamba moto ambao Kristo alikuja kuuwasha duniani haukuwa ni moto wa kuwasha na kuzimika. Ulikuwa ni moto ambao ni neno lake, ambao neno lake linadumu milele. Maanake moto aliyouacha Kristo duniani ambao ni neno lake linadumu milele. Sema amen. Kwa hiyo tunapoamua kumfuata Yesu Kristo lazima tufate neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukimbie hapo kidogo, tukimbie hapo kwenye kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ile ya 4 mstari wa 12. Waebrania 4:12, alafu tutarudi huku. Biblia inasema maneno haya. Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta. Hili ndio neno la Mungu. Anaposema nimekuja kumimina moto, alichokuja kukimimina Yesu ni neno ambalo ukiishi katika neno na wewe unageuzwa kuwa neno. Nisikilize. Waebrania 1:7 inasema maneno haya ya kwamba kwa habari za malaika yeye anawageuza wawe roho, lakini kwa habari za watumishi anawageuza wawe miali ya moto. Maanake ili ugeuzwe uwe miali ya moto lazima ukubali kukaa kwenye neno ambalo ni moto. Iron sharpen iron. Hallelujah. Fire consumes fire is God. Kwa hiyo ukikaa ndani yake ambaye ni moto, ulao atakutengeneza, atakufinyanga, atakufanya uwe mtakatifu, kwa sababu ndiyo asili ya moto au asili ya neno la Mungu. Kuna mawe fulani ambayo huwa ni magumu sana. Watu wanaotokea kanda ya ziwa wataelewa sana, hata ukigugo hapo unaweza ukaelewa. Kuna milima mingi ya mawe kanda ya ziwa, Geita, Mwanza na maeneo jirani. Kuna mawe makubwa ambayo huwezi ukapasua kwa nyundo, lakini likichomwa kwa moto likaja likalipuliwa kwa baruti, linapasuka linakuwa vipande vipande. Lakini pia likitoka kwenye vipande vipande, kuna watu wanatia moto, wanayagawa yanakuwa madogo madogo. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi ya moto. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja kama moto, kuna tabia za asili, linazivunja, linazikatakata, linavunja, linakuteketeza. Ukipita kwenye moto lazima Nakataa kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo ili ugeuzwe uwe sawa na moto, lazima ukubali kupita kwenye neno la Kristo. Ndio Yesu anasema nimekuja kumimina moto. Kila mmoja akigusa moto huwa anaogopa, lakini Yesu anasema nimekuja kumimina moto. Si kwamba tuogope moto, bali tupite katika moto, tutengenezwe tuwe wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili ya moto ni kuyeyusha. Haleluya. Neno la Bwana likiingia ndani linayeyusha. Neno la Bwana linayeyusha, maana li hai tena lina nguvu, ni zaidi ya upanga uwao wote. Yaani hakuna upanga wa kufanisha na neno la Bwana. Kwa hiyo moto wa Kristo unapoingia ndani unayeyusha kila hali ya dhambi, unayeyusha. Kuna dhambi zimekaa kama mawe ndani ya mtu, kuna dhambi zimekaa kama vyuma, vinahitaji moto wa neno la Kristo viyeyushe. Kuna mtu, kuna dhambi imemshikilia tangu aokoke na mwaka wa 10 haijamwachia, unahitaji moto wa Roho Mtakatifu yeyushe aina ya dhambi ili uweze kuwekwa huru, kwa sababu kazi ya moto ni kuyeyusha. Kila kifungo lazima kinayeyushwa kwa neno. Nisikilize. Kuna watu wananielewa asubuhi ya leo. Hebu weka makofi kwa Bwana Yesu. Weka makofi kwa Bwana Yesu. Weka makofi kwa Bwana Yesu. Nisikilize. Ukienda kwenye viwanda vya chuma, kuna watu wanakusanya vyuma, lakini kuna wakati vile vyuma huwa vinapitishwa kwenye moto ili vitengenezwe vitu ambavyo muunzi ameweza kukusudia. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukutengeneza wewe kwenye kitu ambacho kimekuwa kigumu kwako, ambacho huwezi kukiacha binafsi, umefanya juhudi nyingi, hata kuombewa, hata mafuta upako huenda unayo, lakini bado kitu hicho kipo, unatakiwa upitishwe kwenye moto ambao ni neno la Bwana. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho Kristo alikuwa anamaanisha, ya kwamba kwenye mchakato wa maisha ya wokovu kuna kiwango Mungu atakutaka upitie kwenye mazingira ya njia nyembamba ambayo ni neno lake, ili ukija kutoka una ushindi na ushuhuda na ukamilifu, ili uweze kufaa kwenda kwenye uzima. Kama hautakubali kupokea moto, kama hautakubali kugeuzwa na kuyeyushwa, ili tabia za kale zibadilishwe, mambo ya zamani. Yeremia hapa, Yeremia.